Shughuli za matibabu katika hospitali na vituo vyote vya umma katika kaunti ya Mombasa zinarejea kama kawaida kuanzia leo. Hii ni baada ya wahudumu wa afya waliokuwa wakishiriki mgomo kwa takriban miezi mitatu kukubali kurudi kazini. Hatua hii imeafikiwa baada ya mwafaka wa pande zote mbili. Katibu katika chama cha maafisa wa kliniki tawi la Mombasa, Franklin Makanga, amesema kwamba wagonjwa wanaotegemea vituo vya umma hawatataabika tena. Aidha, katibu wa chama cha wauguzi tawi la Mombasa, Peter Maroko, ameshinikiza serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba makubaliano hayo yamefanikiwa kufuatiliwa kikamilifu ili kuepusha migomo ya mara kwa mara. Mgomo huo ulitokea baada ya baadhi ya masuala kutotekelezwa kama vile kupandishwa vyeo na kucheleweshwa kwa mishahara.
Employer, that is Mombasa County Government, have shown commitment and they have proven and shown leadership at this moment. We want to say that we are coming to the end of our strike as a county, noting that we've got solutions to the issues that we had at hand. And therefore, this is to say, our members be informed that the strike is officially called off.
The manner in which we've been able to engage the employer. I want to appreciate that despite the protracted strike we've had, the employer has always been there, available for negotiations, and we haven't seen the employer take any measure that is punitive or that has disadvantaged our members. And as a result of this, we've been able to make progress on the areas where we had differences, and we finally reached an agreement that will see us address the issues that we've had coming from issues to do with promotions, remittances, and other issues that again require the employer to take note of.
Can be sure that we will have few complaints, that the residents of Mombasa will be happy because the services will be given to them.
Na mtazamaji, wacha tumlete Willy Lusige japo kwa taarifa tofauti kidogo.